Ndugu wa Tanzania, ni ukweli usiopingika kuwa rushwa wakati wote ni adui wa haki na ni adui mkubwa sana wa maendeleo ya nchi yetu huyu. Na kutokana na ukweli huo, serikali imeendelea kubuni na kutekeleza mikakati mbalimbali ya kupambana na wala rushwa. Swala hilo linatekelezwa sambamba na kufanya tafiti ili kubaini maeneo ya kuziba mianya hiyo mipya ya rushwa, na tunataka kila mmoja ashiriki katika mapambano haya dhidi ya wala rushwa walioko kwenye maeneo yetu. Mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu zitaendelea kusisitiza mapambano dhidi ya rushwa chini ya kauli mbiu ya kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu. Timizeni wajibu wetu, kila mmoja atimize wajibu wake. Haya ndio ambayo yatazungumzwa wakati wa mbio zetu za mbio za Mwenge wakati wote kwenye maeneo yetu. Utafiti wa taasisi za kitaifa uliofanywa Machi 9, 2022, Tanzania tunafanya vizuri, si vizuri sana kwa sababu bado tuna wala rushwa. Ni jukumu letu kuimarisha kupambana na wala rushwa, na hii ni vita isiyokoma. Watanzania mnapaswa kuhudumiwa bila kulipa chochote kama rushwa, na pale ambako unaona unatozwa rushwa, nenda katoe taarifa kwenye vyombo husika ili adhabu kali ichukuliwe dhidi ya wala rushwa. Tanzania kubaki bila rushwa inawezekana. Kila mmoja atimize wajibu wake. Mapambano dhidi ya ukimwi. Kama mtakumbuka, mwelekeo wa maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani mwaka 2023 yalihamasisha sana jamii kupitia asasi zake zote kuwa mstari wa mbele kuongoza mwitikio kwa ajili ya kutokomeza ukimwi. Kupitia mbio za mwaka huu, serikali kwa kushirikiana na wananchi na wadau wengine tutaendelea kutangaza mapambano dhidi ya maambukizi mapya ya virusi ya ukimwi kwa nguvu zote. Jamii iongeze jitihada za kutokomeza ukimwi. Tunayo ndoto ya kulifanya taifa hili liwe na Watanzania walioimarika kimaisha bila kuwa na afya mbovu. Hivyo swala la ukimwi ni mapambano endelevu. Madawa ya kulevya. Ndugu wa Tanzania, mnafahamu matumizi na biashara ya dawa za kulevya imekuwa ni tatizo kubwa pia hapa nchini. Mnakumbuka Kamishna Jenerali wa madawa ya kulevya aliwahi kuonyesha Watanzania kukamata madawa ya kulevya mengi zaidi ya kilo 100 na zaidi. Hiyo ni viashiria vya kuwepo kwa matumizi ya dawa ndani ya nchi yetu. Sisi tumepiga vita eneo hili, tumezuia uzalishaji, usambazaji, biashara na matumizi ya dawa za kulevya. Mbio za Mwenge mwaka huu 2024 zitaendelea kutoa hamasa kwa jamii kusitisha kilimo haramu cha bangi, mirungi, biashara na matumizi yenyewe ya dawa za kulevya. Mwenge wetu utajielekeza katika kuhamasisha jamii kuondoa na kuachana kabisa na kilimo cha mazao haya, na badala yake mwenge huu utahamasisha kilimo cha mazao halali ya biashara na chakula, lakini kuhamasisha jamii kushiriki katika mapambano dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya. Dawa za kulevya aina ya bangi na mirungi imeendelea kutumiwa kwa wingi hapa nchini. Hivi karibuni kumeibuka aina nyingine ya bangi yenye kiasi kikubwa cha kilevi inayofahamika cha Arusha pamoja na skanka. Aina hii ya bangi yenye sumu nyingi huchanganywa kwenye sigara, lakini ukishaitumia watumiaji wanabadilika na kuwa vichaa. Ni wakati mzuri sasa vijana ambao mmekuwa mkitumika na kutumia hiki cha Arusha na skanka, muache ili kunusuru maisha yenu. Vijana mnahitajika katika taifa hili. Vijana ndio mtakaolijenga taifa hili. Vijana ndio mwelekeo wa taifa hili. Cha Arusha na skanka zitawapoteza kwenye mwelekeo.
Mtalifanya taifa hili likakosa Watanzania. Jambo la kusikitisha ni kuwa vijana wamekuwa wakitumia bidhaa hizi wakifahamu uwepo wa skanka na wengine cha Arusha na wengine bila kufahamu na kujikuta wanakuwa na waraibu wa bangi. Idadi kubwa ya waathirika wa dawa za matumizi ya kulevya ni watoto na vijana wenye umri kati ya miaka 13 hadi 24, ambayo ndio nguvu kazi yetu. Ndugu wa Tanzania, kwa kutambua umuhimu wa kundi hilo kwa taifa letu, serikali imeongeza kasi ya mapambano yake na kutokomeza uzalishaji, usambazaji, matumizi na biashara. Lakini pia tunataka tuzibe mianya yote kwenye maeneo ya vituo vya mabasi, viwanja vya ndege, bandari na vituo vya reli na maeneo mengine. Natambua mikoa yenye tatizo sugu la kilimo cha bangi nchini ni pamoja na mikoa ya Mara, Morogoro, Arusha, Pwani, Kagera, Mwanza vile vile. Nitoe onyo kwa wakulima wa bangi. Hatua kali zitachukuliwa dhidi ya wote watakaojihusisha na kilimo hicho haramu, na tukiwakamata, hatua kali dhidi yako zitachukuliwa. Ugonjwa wa malaria. Ugonjwa wa malaria kwenye